Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika wilaya ya Handeni na hapa ni Mkata Hospital. Kuna tukio kubwa ambalo limepatikana kwamba naibul mudir wa Mahadu Shamsia iliyopo pale Tanga, Sheikh Ramadhani Mabruk na msafara wake ulikuwa ukitokea Morogoro kuelekea Tanga umepata ajali ya kugongana na yani, gari lao limegongana na gari jingine, lakini wako hapa hospitali. Tumekuja hapa timu nzima ya walimu ambao kwamba wako katika wilaya hii ya Handeni, wote tumekusanyika hapa, akiwepo mwenyekiti wetu wa matawi katika wilaya ya Handeni, na mimi ninayezungumza hapa ni kama katibu wa matawi yote ya wilaya ya Handeni. Tumekusanyika hapa kwa kutoa taarifa rasmi kwamba tumekuja tumemtazama naibul mudir pamoja na walimu mbalimbali ambao wameongozana nao na wote wako salama. Tunapenda tuwatoe hofu kwamba hakuna kubwa ambalo kwamba limepatikana. Na atakaye liweka vizuri hili ni shekhe wetu Shekhe Ridwan Ibni Hussein Asubki ambaye kwamba ndiyo mwenyekiti wa matawi wilaya hii ya Handeni na wilaya ya Kilindi na matawi yaliyo sehemu katika mkoa wa Pwani ikiwepo Mbwewe. Kwa hiyo Sheikh Ridwani, karibu, fanya tafadhali mashkura uweze kuwaeleza watu, kwa sababu hofu zimetanda huko baada ya kusikia jambo kama hili, na wengine hawajafika kwenye tukio hili. Unatakiwa wewe sasa ulisemee hili jambo baada ya kumuona naibu mudir na kuwaona walimu ambao kwamba wameongozana naye. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Tumekutana hapa kama timu ya walimu, kama alivyoanza kueleza katibu kuwa tumefika hapa Mkata, ya eneo la hospitali ya Mkata, na hapa tuko msikitini. Tulikuja kuswali kidogo, lakini kubwa lilotuleta ni kwa ajili ya tukio la ajali lililotokea ya naibu mudir Madrasa Shamsia. Walikuwa wanatokea Morogoro, bahati mbaya njiani wakapata ajali, na walikuwa watu 8 ndani ya ile gari, wanne wakawa wameumia na wanne wakawa wametoka salama, na bahati nzuri kupatikana gari wakapelekwa hospitali, na sasa hivi hapa wako hospitali. Na tumekuja hapa baada ya kusikia mfadhaiko huo, na tumewaona kwa macho, tukasalimiana na tukawauliza hali walizokuwa nazo. Naibu mudir alimeumia sehemu za upande wa mbavu kidogo, lakini amechekiwa, amepigwa picha na dawa amepata na anaendelea vizuri. Kuna kijana mwingine mguu umeumia na dereva anaitwa Ustaz Omar pia mguu umeumia, lakini wote wamefungwa dawa na wamepigwa picha na tunasubiri tu madokta watoe zile ahadi zao. Lakini kwa kweli majeraha yao sio makubwa sana ya kutia wasiwasi. Wote mliosikia ni kweli ajali imepatikana, lakini tunasema hali zao zinaendelea vizuri, walillahi alhamdu. Allah akipenda watakuwa katika hali zao nzuri, kwa sababu sasa hivi tutazungumza nao na madokta wametupa imani kubwa na wametupa matumaini makubwa kuwa hakukuwa na majeraha makubwa sana. Kwa maana hiyo tunawapa taarifa hiyo kuwa ni kweli ajali imetokea, lakini haikuwa na madhara makubwa sana, na kwa wote 8 walioumia ni wanne na waliokuwa salama ni wanne, na hakuna aliyepata bahati mbaya ya kifo. Kwa hiyo inshallah, walillahi alhamdu, tunatoa taarifa hiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Bila shaka watazamaji, mmesikia taarifa hiyo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa matawi wilaya hii ya Handeni Sheikh Ridwan Ibn Hussein Subki. Bila shaka labda kabla sijaondoka hewani tumshirikishe mmoja katika walimu labda kuna maoni yoyote ambayo kwamba anaweza kuchangia juu ya kadhia hii. Ustadh Mas'ud, Tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kama alivyosema mwenyekiti na katibu, hali ndio hiyo ambayo mmeelezewa. Kikubwa sasa, aliyepata ajali ni naibu mudiri wetu, kwa hiyo hatuna haja ya kuambiwa sasa.
Naam.
Kila mtu aelekeze nguvu zake kwa naibu mudiri, hakuna cha kusema sana. Kila mtu aelekeze nguvu zake kwa naibu mudiri, kila mtu simu anayo, basi aelekeze nguvu zake.
Almudir.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Asante. Bila shaka mmemsikia mmoja katika walimu Sheikh Masudi ambaye kwamba ni mwalimu wa tawi letu pale Mbwewe, na huu ndio ujumbe. Makusudio hapa ndio ujumbe kwamba watu wote wanaopata taarifa hii mfahamu kwamba wako hospitali na pengine wanaweza katoka wakaruhusiwa, lakini bado wanaendelea kuumwa, na mgonjwa yoyote anahitaji kupata dawa na anahitaji mambo mbalimbali. Kwa ujumla wake anahitaji matibabu na matibabu ni gharama. Kwa hiyo sisi tunasema watu watafute namba za naibul mudir au katibu mkuu ili waweze kufanya muamala kwa kuweza kuendesha matibabu yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.